Tangu si tuingie church tulikuwa tunasikia tu pasi anasema ati Jesus atakuja na clouds of heaven, of which ni true. Ukisoma Matthew 24 inakuambia ni true, Jesus atacome with the clouds, hata ni yeye alisema. Lakini as a Bible student lazima uelewe Jesus hatakuja amekalia mawingu, ni symbolism inapatiwa. Ukiruka kwa Revelation 1 inasemanga ati he is coming with the clouds and all the kindreds of the earth shall see him and shall wail on account of him. Alright? So even Revelation chapter 1 imerudia Jesus anacome with the clouds. But what are the clouds? Then ukisoma Jude 1 hapa 1 14 15 inasemaga that Jesus, he is coming with tens and tens of thousands of his saints to execute judgment. So the interpretation of these clouds, hii pasi walikuwa wanatuambiaga kwa church, Jesus is coming with the clouds of heaven, ni ati Jesus anacome na the saints kuexecute judgment on earth. Tunaweza iback it up? Yes, tunaweza. Enda kwa Revelation 19 inasemangaaje? Jesus ana come with a white horse and all the host of heaven wanamfuata nyuma. So the Bible interpretation ya clouds ni the saints.